Vitu vimebadilika. Unajua watu wengi wanaweza kusema labda huyu kachaguliwa kuwa balozi kwa sababu ya ngozi yake ni nzuri, siku zote hatujawahi kumuona na chunusi, hajawahi kupata harara, hajawahi kupata mambo mambo, kwa hiyo inakuwaje?
Of course, lakini ili ngozi kuwa nzuri na kuto kupitia hayo yote ambayo umeyasema hapo, inatakiwa itunzwe. Yes. Kwa hiyo nimekuwa nikiitunza kwa muda mrefu na sasa hivi nitaendelea kuitunza na products hizi za Lumina.
Lulu, kwa kuacha kwenye mambo ya ubalozi na vitu ambavyo unavifanya kuonekana mrembo kila siku, Lulu tunayemjua ni mdogo vile vile. Kuanzia sura, kuanzia muonekano, kuanzia vitu vingi, labda ni kuna vitu unafanya au ni maumbile.
Cha kwanza nadhani ni maumbile. Mi babangu ni mdogo mdogo hivi hivi, labda nimerithi, mamangu pia ni mdogo mdogo hivi hivi, bibi yangu hivyo. Kwa hiyo inawezekana ni genes. Lakini cha pili ni kujitunza. Mmeona nafanya mazoezi, najituma, napambana. Na kitu kingine nadhani mimi ni mtu ambaye nakubaliana na kila kitu kwenye maisha yangu, siruhusu maumivu yakae kwenye moyo wangu. Mtu akinikwaza naumia kidogo, I let it go. Na sina roho mbaya. Pia roho mbaya zinazeesha Imelda.
Unajuaje kama una roho mbaya?
Kwa sababu siumii na mafanikio ya mtu mwingine, siumizwi na maendeleo ya mtu mwingine, kwa sababu hizo ndo roho mbaya zenyewe. Ehe, nikiona kitu kinachoni inspire siumii, nafurahia na kiboresha, hata kama nimekipenda na kichukua na kifanya in a good way. Yaani sitamani mwingine akose ili mimi nipate. I believe wote tunaweza tukapata kwa sababu ya.
Kuna swala ambalo ulilijibu wakati unafanyiwa mahojiano na waandishi wa habari kwamba biashara ya duka ilikushinda kabisa, uliona kabisa hivi
Kweli kabisa. Ilinishinda. Tusiseme.
Unajua kuna mtu anaweza akaumia, ameweka mzigo wake mwingi, hela nyingi, mwisho anaamua tu kusalenda. Hii kwako haikukuumiza?
Mimi nadhani kuendelea kushikilia kitu ambacho ushajua kimefika mwisho ndo kunaumiza zaidi than kukiachia na ukajipa nafasi ya kufanya kitu kingine. Niliumia lakini nahisi ningeendelea kushikilia ningeumia zaidi. Kwa hiyo nadhani ile ilikuwa ni busara ya hali ya juu.
Interview yetu ni fupi sana, naona watu wamenisimamia wengi.
Okay. Sawa.
Kuna mtu wengi wanaweza wakachukua mfano kwako kwa sababu ya kuwa msichana star mwenye jina, lakini ukaishikilia ndoa yako kwa mikono miwili. Kuna wakati wote wanaweza kusema yake baadaye akawa happy, maisha yanaendelea, mtoto anaongezeka. Kwenye hii wewe vipi, au ulijiandaa vipi, au ulitengenezwa kwa hivyo kwamba wewe unaenda kwenye ndoa na usimame kama mwanamke?
Nadhani tu ni neema za Mwenyezi Mungu na kujifunza kila siku. Kwa sababu hauingii unajua kila kitu. Vingine unakutana navyo momo, you learn every day na kuendelea kumshirikisha Mungu. Basi na kupata mwenza ambaye kidogo mnaelewana na mnavumiliana, mnastamiliana, maana kila mtu ana mapungufu yake.
Kuna mwingine anaona kwamba una raha, hujai kulia, hujai kujifungia ndani, kuna tatizo hili katika kipindi chote.
Haiwezi kukosekana, ni kwamba tu siwezi kuzifikisha kwenye press kama natangaza Lumina. Lakini haiwezi kukosekana, ni kibinadamu. Watu wanaishi tu na mtoto wako mnakwazana, na mzazi wako mnakwazana, na ndugu yako, dada, kaka, itakuwa ni watu ambao mmekutana huku na huku. Kwa hiyo zipo, hata kama pengine zinatofautiana viwango, lakini haziwezi kukosa kabisa. Ni kwamba tu kujua jinsi ya kuzihandle. The more unazipeleka kwa watu wengi zaidi, ndio tatizo linazidi kutanuka zaidi. Yes.
Mwisho zaidi ni la mwisho ni kwamba ulionekana kipindi ulikuwa na mjamzito, watu wakawa wamevutiwa, yani kila mtu akatamani ungeongeza watoto. Wengine walijua kabisa kwamba una ujauzito. Kwenye hiyo haijakupa hamasa kwamba bora nifanye kweli niweke watatu mambo yaishi?
Hamasa ipo, lakini Daimela ndio hivyo. Huku Lumina anakuletea mkataba, huku kuna mkataba huu, kuna mkataba huu. Alafu pia nadhani kwa sasa hivi wanangu bado wadogo kidogo, niwape time, na wamefuatana sana, niwape time yao kuenjoy kuwa na sisi, lakini Mungu atakapopenda tutaongeza.
Kwenye jua kali hili la mwisho sasa, kwenye jua kali unaigiza na unaigiza kama mchumba wa mtu, lakini pia vitu ambavyo vinaigizwa pale, kama mtu mwanaume ana moyo anaweza kwambia leo usiende kwenye kushuti. Kwako hiyo haikukuta, labda siku ameamka majana anakuambia a kwa jana sitaki.
Mume wangu mimi ni mtu wa tofauti sana, Daimelda sana. Nadhani ni mtu ana ubinadamu wa hali ya juu, nadhani alijua kabisa nimeoa mtu wa aina hii na anatamani sana kuniona mimi niliye bora, yani kama slogan ya Lumina. Yeah, katika kile ninachokifanya. Ni mimi tu kujua mipaka yangu.
Kwamba nisifikie hapa, nisifanye hapa, kwa sababu sasa usiwe unapewa lift unataka kupiga naoni. You understand? Ni mimi tu kujua mipaka yangu. Lakini mtu anatamani anione naendelea kufanya vitu vyangu, naendelea kufikia ndoto zangu. Kwa hiyo hajawahi kunikataza kwa namna yoyote tu, ila ni mimi tu na kazi ninazopewa, labda unaongea na director, kuna hiki sitoweza kufanya, au unaweza kumkumbatia lakini kumbusu mdomoni sitoweza, au huu unaenda kufanya hivi. Yaani kuna vitu ambavyo nilikuwa nafanya nilipokuwa mwenyewe siwezi kufanya sasa hivi nikiwa nimeolewa.
Na siasa kidogo naona umekaa pembeni.
Hivyo eh?
Naona ujichanganye, ukuta watu wanaenda huko, wewe sikuoni.
Mimi nikiitwa naenda.
Haya, asante sana.
Asante. Okay. Hiyo nimeshaijibu. Mwanzo tulikuwepo wote, then by the time nimepata ujauzito wa mtoto wangu wa pili ndo nikaomba kupumzika na kujitoa kwa wenzangu. Baada ya kurudi tena mambo ya uzazi ya nini na nini, nadhani pengine wakaona muda waendelee au nini, kwa hiyo na mimi sikuwahi kufuatilia tena.
Kwa hiyo kumbe ukiitwa unaweza kwenda.
Yeah, mimi Daimelda, mimi ni Mchaga. Palipo hela, palipo opportunities, I'm in big time.
Asante.